Yesu, nakupenda. Yesu, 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 nakupenda.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakutukuza, tunalibariki jina lako tukisema asante, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ni neema yako tu Mungu. Ninaliona wingu lako lisilokuwa la kawaida mahali hapa. Uwepo wako upo mahali hapa. Bwana wetu uko mahali hapa. Ndiyo maana watoto wako tumekutukuza. Hakika upo mahali hapa. Uliwamulika wana wa Israeli katika wingu la moto ulipokuwa usiku, asubuhi na mchana na jioni uliongoza katika wingu. Nasi tunaamini ya kwamba Mungu umetuongoza katika usiku mzima na hatimaye tumefika asubuhi ya leo. Wana wako tunatamani tuanze na wewe Bwana, tunatamani tuanze na wewe. Kila aliyeanza na wewe Bwana aliona amani, aliona ulinzi, aliona amani, aliona furaha. Nasi tunatamani siku ya leo ikawe ni siku ya furaha, ikawe ni siku ya baraka, ikawe siku ya kipekee katikati ya maisha yetu. Anza nasi Mungu, sema nasi neno lako la uzima. Sema na baba yule, sema na mama yule, sema na aliyoko mahali hapa, sema hata isiyokuwepo mahali hapa, aliyoko ofisini, ambaye yuko nyumbani kwake akiendelea kutufuatilia katika chaneli hii. Naomba Mungu ukaweze kusema nasi, ukaweze kusema nasi kwa pamoja, maana sisi tunaunganika kupitia neno lako na neno lako likatujenge. Ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amen.
Amen. Naomba tukae. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Natamani ufungue Biblia yako. Fungua Biblia yako katika kitabu kile cha Zaburi, Zaburi ile ya 5 kuanzia mstari ule wa 3. Zaburi ile ya 5 kuanzia mstari ule wa 3. Naomba ufungue Zaburi hiyo ya 5 kuanzia mstari ule wa 3. Basi naweza nikashika, sio mbaya zaidi. Zaburi sura ya 5 kuanzia mstari ule wa 3, maneno ya Mungu yanasema: Bwana, asubuhi utasikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia dua yangu na kukutazamia. Maana hui Mungu apendezwaye na ubaya, mtu mwovu hatakaa kwako. Wajivunao hawatasimama mbele za macho yako. Unawachukia wote watendao ubatili, utawaharibu wasemao uongo. Bwana humzila muuaji na mwenye hila, bali mimi kwa wingi wa fadhili zako nitaingia nyumbani mwako na kusujudu kwa kicho nikielekea hekalu lako takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika somo hili tangu jana nimeendelea kuzungumza kwamba tunatamani kumwambia Mungu asubuhi ya leo, tumwambie ni nini kinatakiwa kitendeke. Daudi anamwambia Bwana, asubuhi nitakupangia dua zangu. Zaburi siku zote zinaimbwa kama nyimbo, zilikuwa zikiimbwa kama nyimbo, na mtunzi wa Zaburi hii ni Daudi mwenyewe ambaye alitunga Zaburi hii akiwa mbele za Mungu, akiwa anamwambia Mungu wake, akiwa anamwambia ratiba na programu ambazo anahitaji Mungu amtendee kama mfalme. Na zaidi ya yote alikuwa anayo sababu iliyopelekea yeye aende mbele za Mungu kumwambia Mungu. Kwanza alijua kwamba Mungu ndiye anayefanya mambo yote, Mungu ndiye kila kitu, na kwa sababu hiyo alikuwa na uhakika kwamba ninayemwambia, ninayepanga naye asubuhi ya leo ndiye Mungu aliyeumba mbingu na nchi, na kwa sababu ninapanga na huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi, hakika naamini kile nitakachomwambia Mungu yeye atakifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe hapo ulipo unayo haja, unayo hoja, Unayo ajenda ambayo unaweza ukapanga mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amini kile unachokipanga mbele za Mungu ndicho kinakwenda kutokea katika maisha yako. Vile unavyopanga, vile unavyoomba, vile unavyomwambia Mungu mbele yako ndivyo vitakwenda kutokea. Katika kinywa Mungu ameachilia mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawaambia kwamba katika ile Mithali sura ile ya 18 mstari wa 21 neno la Mungu linasema uzima na mauti viko katika uwezo wa ulimi. Maana yake matamko yako, tamko utakalolitamka siku ya leo, tamko ambalo utaliadhimia kwamba unahitaji kuwa nani, hatima ya maisha yako, hatima ya mafanikio yako, hatima yako wewe uwe nani kwa leo au uwe nani kwa kesho, uwe nani kwa siku zijazo, unayo wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Mungu alipomuumba mwanadamu amempa uchaguzi, amempa akili ya kufikiri na kuamua huku akimshirikisha Mungu. Unaangalia kwenye ile Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 20, Mungu anamletea Adamu wanyama wa porini aone atawaitaje. Mungu hakushughulika kuwaita majina. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Adamu akawaita majina kila kiumbe kwa jina lake. Maana yake ni nini? Tamko lako unalolitamka, tamko lako au dua yako unayoitamka siku ya leo ndiyo inakwenda kutokea, ndiyo uhakika wa maisha yako. Ndio maana kwenye Mithali ile sura ya 23 mstari wa 7 anasema, amaana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Wakati mwingine unaweza ukaishi maisha ambayo si haki yako, na wakati mwingine nafsi yako inakuonyesha kwamba mwanangu, unatakiwa usimame hapa, unatakiwa uombe hili, unatakiwa wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni mtu mkubwa, wewe ni mheshimiwa, wewe ni mtu mwenye cheo, wewe ni msomi katika wasomi, wewe ni mtu ambaye atamiliki vitu vikubwa. Lakini kwa sababu umeshindwa kuitambua sauti ya Mungu au umeshindwa kuwasilisha dua, kuwasilisha maombi yako mbele za Mungu au kupanga mipango yako na Mungu, wakati mwingine umeshindwa kufanikiwa. Siku ya leo nataka nikwambie kama Daudi alivyosema kwamba Bwana, asubuhi nitakupangia dua zangu, nitakupangia sala zangu. Na wewe leo hii panga, unataka kuwa nani? Hatima ya maisha yako unataka kuwa nani? Maana wewe, Daudi anaenda mbele za Mungu, anakuwa na uhakika kwamba Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, lakini Mungu alimfananisha, alimuweka kama sehemu yake ya maisha yake. Ukisoma kwenye Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 16 anasema siwaiti tena kuwa watumwa. Wewe na mimi sio mtumwa. Wewe na mimi sio mtu wa kudharauliwa. Wewe sio wa machozi siku zote. Wewe sio mtu wa kudharauliwa. Wewe sio mtu wa kuwekwa chini. Wewe ni mtu wa juu. Na anasema kuanzia sasa nitawaita rafiki. Daudi anaenda mbele za Mungu kama rafiki yake. Haleluya. Haleluya. Leo hii tunaenda mbele za Mungu kama rafiki yako. Wewe nenda mbele za Mungu kwa uhakika na kujua kwamba kile utakachomwambia Mungu yeye atakifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Rafiki ni mtu aliyeshibana. Rafiki ni mtu ambaye anajua haja ya moyo wako. Rafiki ni mtu ambaye anapenda ndugu yake yule wa karibu, akifanikiwa rafiki naye anafurahi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo amini yale ulio na haja, yale ambayo unahitaji Mungu akutendea asubuhi ya leo. Panga na Bwana, anza na Mungu. Mwambie Mungu unataka kufanya nini? Je, unataka kuwa mtu mkubwa? Je, unataka ofisi yako iwe ya namna gani? Unahitaji shamba lako liwe namna gani? Unahitaji maisha yako, ndoa yako iwe namna gani? Unahitaji familia yako, unapanga, unataka kuwa na familia ya kiasi gani? Unataka kuwa nani? Unataka kumiliki nani? Ndani ya mji wa Kigwa unataka uwe nani? Ndani ya wilaya ya Uyui unataka uheshimiwa, uwe mheshimiwa kama nani? Ndani ya mkoa wa Tabora unahitaji kuwa nani? Ndani ya nchi yetu ya Tanzania wewe unahitaji kuwa nani? Panga na Mungu kama Daudi alivyosema. Tena anasema kwenye ule mstari wa 3, sura ile ya 5 mstari wa 3 anasema, Bwana, asubuhi utasikia sauti yangu. Na anakuwa na uhakika kwamba Mungu anakwenda kumsikiliza sauti yake. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amini sauti yako, hata kama utaomba kibubububu, hata kama utaomba unasema ninayo maombi ambayo ninahitaji nimwambie Mungu mimi ya kimya kimya, yeye Mungu anakusikia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa bii yake anasema asubuhi nitakupangia dua yangu na kukutazamia. Yaani anapanga, anamwambia Mungu siku ya leo nahitaji 1, 2, 3. Na ndio maana ukisoma kwenye wakati ule kwenye ile Ile Injili ya Mathayo sura ile ya 9, wakati Yesu Kristo anawafundisha namna ya kuomba, anawaambia nanyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu. Maana yake kuna vitu ambavyo Mungu anajua ni haki yako kabisa upewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hata kama wewe fikra zako unaona imeshindikana, lakini ndani ya moyo wako, je, moyo wako haukudai? Moyo wako unahitaji kuwa nani? Vile unavyoona nafsini mwako ndivyo Mungu alivyokuumba, ndivyo Mungu anavyotaka uwe. Tamani kupanga na Mungu. Tamani ratiba zako pange na Mungu. Siku ya leo omba na Mungu na uwe na uhakika kwamba Mungu anakwenda kusikia, na yapo mambo ambayo Mungu atakutokezea katika siku ya leo. Yapo Mungu atakutokezea ndani ya wiki hii. Yapo mambo Mungu atakutokezea ndani ya mwezi huu. Watu watamshukuru Mungu kwa kile ambacho wewe umeomba. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Bwana asubuhi, asubuhi anasema Bwana asubuhi utasikia sauti yangu. Asubuhi nitakupangia dua yangu. Wewe unahitaji nini? Unahitaji kitu gani kitokee? Unahitaji kitu gani? Je, unahitaji mshahara uongezeke? Au unaona kuna vitu vimezuiliwa? Unaona kuna ada zimekosekana, ada za chuo, watoto hawako sawa sawa, unaona maisha yako yako sawa sawa, mwambie Mungu. Mungu anakwenda kutenda. Mungu yuko mahali hapa, yeye anafanya na kuna faida. Daudi aligundua kwamba ipo faida ya kumwambia Mungu asubuhi kabla watu hawajapanga. Jua asubuhi ya leo iko wazi, asubuhi hii iko wazi, na kwa sababu iko wazi, panga na Mungu ni kitu gani unataka Mungu akutendee. Amini kinakwenda kutokea. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawe. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Rudia, unafanya mambo. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi,